Mshtakiwa namba 1 kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, Lengai Ole Sabaya, ameendelea na utetezi wake hii leo mahakamani. Lengai Ole Sabaya amesema waendesha mashtaka wamedanganywa na shtaka lililopo mahakamani limetengenezwa kisiasa kwa sababu ya chuki na kuomba mahakama kumwachia huru. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna wakati akijitetea mbele ya hakimu mfawidhi anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro, huku akilengwa na machozi, amesema shtaka hilo limetengenezwa kutokana na siasa zilizopo kati ya mkoa wa Arusha pamoja na Hai mkoani Kilimanjaro. Sabaya amesema shahidi watatu wa jamhuri Ramadhan Ayub, ambaye ni mfanyabiashara mdogo almaarufu kama Machinga, hakuna sehemu alisema alitishiwa silaha na hakuwahi kuleta uthibitisho wowote kutoka polisi ukionyesha upotevu wa laini mbili zilizokuwa kwenye simu yake. Amesisitiza shahidi huyo aliyeletwa na jamhuri hajawahi kuleta uthibitisho wowote mahakamani unaoonyesha alitibiwa kwenye hospitali yoyote baada ya kupigwa, na kusema hakupigwa na mtu yoyote na wala hakuwepo kwenye duka hilo. Sabaya ameendelea kuiambia mahakama hiyo kuwa shahidi huyo na wenzake wamesema baada ya kudai kuporwa simu na kutishiwa bastola alirudi tena kudai simu yake, jambo ambalo si la kweli na shtaka lililopo mahakamani ni la kutengeneza. Sabaya amesema kitendo kilichofanywa na mashahidi cha kumgusa kwa lengo la kumtambua mahakamani hapo, mashahidi hao wamedai hawajawahi kumuona au kukutana naye popote isipokuwa shahidi wa sita wa jamhuri Bakari Msangi. Amesema kabla ya kumtambua hapo mahakamani ilipaswa ifanyike gwaride la utambuzi kwa kuwa mashahidi wote walioletwa mahakamani walikuwa hawamfahamu. Lengai amesema maelezo yaliyotolewa na mashahidi na yaliyopo kwenye hati ya mashtaka hayaendani kwa kuwa kwenye kosa la kwanza inasemekana tukio la wizi wa fedha lilitokea tarehe 9 Februari 2021 wakati mashahidi wanasema imetokea Februari 12, 2021. Kwenye hati ya mashtaka inadai tukio hilo limetokea mtaa wa Bondeni Street, ile hali mashahidi wote wamesema tukio hilo limetokea mtaa wa Sokoni kwenye duka la Shahidi Store. Utofauti mwingine alioutaja ni kwenye hati ya mashtaka ya kwamba mmiliki wa duka hilo ni Mohamed Saad, lakini shahidi namba 1 aliyeapa mahakamani anaitwa Mohamed Saad Hajirin. Ameeleza kwenye mashtaka wamesema lengo la kuingia dukani hapo ilikuwa ni kupora 2,769,000, lakini mashahidi wanasema dhamira ilikuwa ni kumtafuta Mohamed Saad Hajirin. Kwenye hati ya mashtaka inasoma Lengai Ole Sabaya alipora fedha shilingi 2,760,000, lakini mashahidi wamesema hawajawahi kumuona, huku Sabaya akidai hajawahi kukutana na mtu huyo anayeitwa Sayaba. Kwenye hati ya mashtaka inasoma jina la Lengai Ole Sayaba alipora fedha shilingi 2,760,000, huku Sabaya akidai hajawahi kukutana na mtu anayeitwa Sayaba. Sabaya amesema kwenye hati ya mashtaka imeelezwa na shahidi wa sita wa jamhuri Bakari Msangi kuwa tukio hilo lilitokea mtaa wa Soko Kuu na sio Bondeni Street kama ilivyoandikwa kwenye hati ya mashtaka. Kwenye hati ya mashtaka imeonyesha Bakari alitishiwa bunduki ili anyang'anywe fedha, lakini Bakari alisema alionyeshwa bastola na kufanyiwa upekuzi ili aache kiherehere na kuacha kufuatilia mali za watu, na kwamba silaha hiyo ilitumika kumwangalia kama na silaha. Amesema shahidi wa jamhuri Said Hajirin alisema watu walikuwa wanafanyiwa upekuzi kuangaliwa kama una silaha. Akiendelea kuyasoma mashtaka hayo, amesema anajibu malalamiko yaliyotolewa kwa mtu anayefahamika kwa jina la Sayaba ambaye hamfahamu. Kwenye shtaka la tatu imeandikwa Lengai Ole Sayaba aliiba shilingi 35,000 pamoja na simu, lakini shahidi wa tatu ambaye ni Ramadhan Ayub amesema hakuona mtu yoyote aliyeiba simu yake kwa kuwa alikuwa ana wenge. Shahidi huyo watatu wa jamhuri imeelezwa kwamba hajawahi kupeleka ushahidi wowote mahakamani ukionyesha umiliki wowote wa simu pamoja na fedha. Akiongozwa na maswali na wakili utetezi Duncan Oola, Sabaya amesema PF3 iliyowasilishwa mahakamani kama kielelezo kimetengenezwa makusudi kwa kuwa kinapingana na shahidi wa 7 na wa 10, kwa kuwa PF3 imeandikwa aliyepigwa ni mwanamke na aliyekuja mahakamani inaonyesha ni mwanaume. Kielelezo namba 4 kimeonekana kimetengenezwa tarehe 24 mwezi wa 7 wakati wanamhoji shahidi namba 4.
Sabaya amesema kwenye leseni ya biashara imetaja eneo la Bondeni Kati, lakini imemtaja Mohamed Saad Hajirini kwamba biashara zake zipo Nyamwezi Street na kusema ushahidi wa Mohamed hauna uhusiano kati ya maelezo yake pamoja na vielelezo. Sabaya amesema kwenye leseni ya biashara imetaja eneo la Bondeni Kati, lakini imemtaja Mohamed Saad Hajirin biashara zake zipo Nyamwezi Street na kusema ushahidi wa Mohamed hauna uhusiano kati ya maelezo pamoja na vielelezo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 17, 2021 ambapo mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya ataanza kuulizwa maswali na upande wa serikali. Kwenye kesi hiyo Sabaya anatetewa na mawakili wawili ambao ni Moses Mahuna pamoja na Duncan Oola. Katika kesi hiyo ya unyang'anyi wa kutumia silaha, Lengai Ole Sabaya anashtakiwa na washtakiwa wengine wawili ambaye ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Hizi ni headlines pamoja na ripoti kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.